Kwa Thierry Hitimana kukubalika na Hitimana mwenyewe, ndio maana unaona upande wa Mtibwa alishausaini. Kwa kilichokuwa kimesalia ni upande wa Hitimana Thierry kusaini, na specifically Hitimana alirudi Tanzania kwa sababu ya kusaini na Mtibwa Sugar. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi ishu zote za kiutendaji kwa klabu ya Mtibwa Sugar zinafanyikia Manungu. Achana na kipindi cha nyuma kidogo zilikuwa zinafanyikia pa Dar es Salaam. Kwa sasa hivi zinafanyikia kule kule Turiani. Kwa hiyo timu iko Dar es Salaam kambi yake kwa muda mfupi, ambapo kesho ndo anaelekea kwenye kambi ya Turiani sasa kuhamishia kambi kule. Kwa huku walikuwa wanaweka kambi ya muda mfupi pamoja na kucheza hizo friendly matches ambazo mwenyekiti amezielezea, na ndipo ndo maana umeona Hitimana Thierry alipofika kafikia moja kwa moja hapa kambini na katrain na timu kuanzia Jumapili mpaka hii leo tunazungumza, na kilichobakia ilikuwa ni kesho timu inaondoka kwenda Turiani. Kwa kule ndo alikuwa anaenda kucomplete kukamilisha zile paperwork. Maana yake sasa mkataba usainiwe tena na upande wa Hitimana kwa sababu Mtibwa ashakamilisha, asha sign wao. Kwa hiyo mkataba usainiwe na Hitimana naye ili uwe valid kabisa. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au nzuri tuseme, sijui, inaweza kuwa nzuri kwa Hitimana na mbaya kwa Mtibwa kwa sababu amempoteza kocha ambaye alikuwa ni wa malengo yao. Kwa hiyo kwa Simba wametumia hiyo opportunity kumchukua Hitimana, ambacho nafahamu na ni kwamba Simba walikuwa interested na Hitimana kwa muda mrefu, haijaanza sasa, walikuwa interested naye kwa muda mrefu. Kwa jumlisha na hiki ambacho kimetokea kwa makocha wao kutokuwa na vigezo ambavyo vinakidhi kuwepo katika benchi la ufundi kwenye michuano ya kimataifa ya CAF, ndio maana wameona hiyo opportunity ni nafasi sasa ya kumchukua Thierry Hitimana ambaye anakidhi hivyo vigezo kwa ajili ya kukaa pale kwenye michuano hiyo na kuwasaidia. Vinginevyo wangekaa bila kuwa na msimamizi wa benchi la ufundi katika eneo hilo. So best wishes kwa Hitimana kwa kazi yake mpya Simba, the best wishes, best of luck pia kwa Simba wenyewe kwa kumpata Hitimana, lakini bad enough inakuwa kwa Mtibwa ambao pia wanakimbizana na muda. Kwa maana yake sasa hivi wanapaswa kutafuta kocha mwingine with immediate effect. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wako sokoni obviously, wanatafuta kocha mwingine.
Concern ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo naamini huenda ilikuwa ni mwalimu Hitimana alitoa mawazo yake kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuongeza wale wachezaji. Kwa hiyo huenda wachezaji ambao wamesajiliwa Mtibwa pia wametokana na yeye. Kwa muda mfupi huwa anahitaji kocha wa namna gani, labda Anwar Binde, kwa uelewa wako?
MTibwa kwa bahati nzuri wamesajili wachezaji wazuri. Ni wachezaji ambao mwalimu yoyote ambaye ana mbinu yoyote anaweza akakaa na wachezaji wale na akafanya nao kazi, kwa sababu wengi tumewaona na wengi tumewasifia. Kwa hiyo mwalimu yoyote mimi naamini ambaye atapata kikosi cha Mtibwa kwa sasa atakuwa ana kazi ya kuunganisha kikosi, tunaelewa ni wachezaji wapya na wachezaji ambao yeye hakuwataka, lakini ndio kazi umeshapewa, na ndio maana watu wanaingia wanasoma vyeti, tumeona vinahitajika majina mbalimbali, makafu diploma, mapro yanatakiwa, lakini yote hayo maana yake nini? Maana yake ukipewa wachezaji uweze kuangalia mchezaji mmoja mmoja na unaweza ukapata nini kwa mchezaji mmoja mmoja na katika timu. Kwa hiyo kwa Mtibwa mimi sina wasiwasi, mwalimu yoyote ambaye atakuwa na vigezo na atakidhi vigezo kwa Mtibwa hii ambao kwa usajili uliofanya na mabadiliko yote aliyofanya anaweza akafanya kazi.
Unajua, labda niongezee kitu hapo. Mwanaidi umeuliza swali la msingi sana. Yes, naweza kuconfirm kwamba kwa asilimia kubwa au kwa asilimia fulani ya sajili ambazo Mtibwa Sugar amezifanya safari hii zimetokana na mapendekezo ya Thierry Hitimana ambayo alikuwa bado wako kwenye mawasiliano naye kabla hata kufikia makubaliano. Alitoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji katika sajili ambayo Mtibwa alikuwa anaifanya, na walifanya hivyo kwa sababu knowing kwamba ndiye kocha atakayeenda naye msimu unaofuata. Kwa hiyo too bad imekuja kugeuka kwenye last moments. Sasa huwezi kujua, inawezekana ofa ambayo Hitimana Thierry amepewa na Simba ni ofa ambayo huwezi kuiturn down. Sijui kwa Mtibwa atakuwa ameipokeaje, lakini I'm so sure sidhani kama atakuwa ameipokea vyema. Unaona namna ambavyo mwenyekiti amereact kwenye hiyo issue. Na kauli pia ambayo ameitumia kwamba watu wa Simba wamemshawishi.
Wamemshawishi.
Ya, unajua ni kitu kigumu sana, muda uliosalia ni mchache sana ukizingatia kwamba leo ratiba imetoka na unapaswa uanze kutafuta kocha mwingine hivi sasa, na utatumia muda gani kumpata kocha mwingine? Na huyo kocha mwingine anatakiwa afike kwa haraka sana na aanze kuingia kambini, kwa sababu timu iko kambini. Vinginevyo kwa kipindi hiki timu itakuwa haiko chini ya coach, labda kwa na chini ya kocha ambaye ni kocha wa under 20 sasa hivi. Lakini ni moment mbaya sana ya kupoteza coach.
Na Jojobu, kuna kitu ambacho ulizungumza awali kwamba Simba na Hitimana ilikuwa kitambo sana, kwa sababu nakumbuka hata walivyoachana na Namungo FC, Hitimana alikuwa yuko huru, kocha huru.
Mm.
Simba alikuwa anamnyatia nyatia, lakini kwa sababu Matola alikuwepo. Sasa Gomez kujiunga na Simba ikawa ni jambo kubwa sana, kwa sababu Gomez amewahi kufanya kazi na Hitimana wakiwa Rayon Sports ya Rwanda.
Yeah.
Pasi na shaka Gomez alikuwa ndio boss.
Yeah.
Kwa hiyo bosi anakutana tena na mtu wake
Mm.
Assistant wake.
ambaye amewahi kufanya naye kazi. Sasa yote kwa yote, wanasema riziki ya mtu haipotei. Kama riziki ya Hitimana ilikuwa ni Msimbazi, basi hatimaye
Mm.
Na sio riziki, labda mimi niongezee kidogo.
imekuwa hivyo.
Mm.
Angalia Hitimana, angalia profile ya Simba, alafu angalia CV ambayo anatarajia aijenge Hitimana hapo mbele.
Ndio. Ndio.
Hata mimi nikivaa viatu vya Hitimana siwezi kuiacha Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, inashiriki mashindano makubwa, na wewe ndio sehemu ya kujijenga kama kocha na kujiwekea soko zuri huko mbele.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, mbali na kushawishiwa, najua mzigo umewekwa, lakini ukiangalia yeye mwenyewe anataka kujijenga, na sehemu nzuri ya kujijenga ni sehemu yenye ushindani na ni sehemu ambayo unashiriki katika mashindano makubwa kama ya CAF Champions League.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naelewa kwa nini Hitimana kaenda Simba.
Mm. Jojob, swali la kizushi, unadhani benchi la ufundi la Simba litakuwa sema litakuwa ni benchi ambalo lina kikosi kipana?
Inawezekana ni benchi ambayo liko nondo kweli kweli, maana yake uko na Hitimana kama assistant, huko Matola akimaliza kozi nadhani anaweza karejea, au labda kama anaweza kaamua sijui, lakini anaweza karejea probably.
Mm.
Nadhani Matola atakuwa bado na mkataba na Simba, eh?
Mm.
Yeah, anaweza karejea baada ya kumaliza kozi, afu kuna Didier Gomez. Benchi itakuwa liko nondo. Mimi binafsi mpaka sasa hivi nasikitikia timu yangu MTIBWA.
Ya MTIBWA.
Yeah, sasa hapa sijui tunarudi kwa Omoga au yeah, tunaweza tukarudi kwa Omoga au tunaweza tukarudi kwa, au tunaweza tukaenda kwa ye, alikuwa assistant coach hapa Yanga,
Omoge.
Mm.
Hamad. Yeah, possibly tunaweza tukafanya hivyo.
Okay.
Hamad ambaye alikuwa assistant coach wa Yanga last season hapa akiwa na Nabi, ambaye waliachana naye hivi baada ya msimu kumalizika. Inawezekana kwa sababu Hamad naye yuko na license yake ni kama ya Didier Gomez. Yeah, kwa possibly sijui bodi itamuaje.
Mm.
Na pia tunaweza tukasema benchi la Simba litakuwa nondo, lakini kumbuka kuna watu watatu ambao wanafanya almost roles moja au majukumu sawa, na tumeshashuhudia watu wengi wakikaa maeneo hayo kuna kuona figisu figisu, misuguano na mivutano.
Yeah. Mvutano labda.
Kwa hiyo angalizo, unaweza likatokea kitu kama hicho, labda kuna majukumu ambayo alikuwa nayo kocha msaidizi
Yeah, nadhani hapo
Selemani Matola.
Matola, lakini akapewa Hitimana au nani na mtu mwingine asifurahie, au kuna baadhi ya vitu visiende sawa vile vile.
Mm. Naamini watayajenga na kuliweka sawa hilo.
yeah.
Mi nadhani Simba ina watu wenye weledi zaidi, kila mmoja ata play part katika majukumu yake, lakini hilo angalizo ulilolitoa tunafahamu wakati mwingine kunakuwa na mvutano wa hapa na pale, lakini hivi sasa pia ukitazama pia club licensing inahitajika pia mtu kuwe na director wa ufundi pale katika hizi club za ligi kuu Tanzania bara.
Mm. Mm. Sure.
Kwa hiyo Hitimana inawezekana akaenda yeah, yes.
Sio kashangaa kaambiwa Hitimana mkurugenzi wa ufundi.
Chochote kinawezekana. Habari njema tu tuziweke hivyo, ni habari njema. Dakika.